Serikali ya Uingereza imeelezea kufurahishwa na utoaji wa elimu bila malipo unaofanywa na serikali ya awamu ya tano na kusema mfumo huo umefungua fursa ya elimu kwa watoto wengi wa Kitanzania. Hayo yamebainishwa na waziri wa Uingereza anayeshughulikia masuala ya Afrika, Stuart Rory, wakati wa mazungumzo na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Augustine Mahiga, yaliyofanyika jijini Dar es Salaam.
Waziri huyo wa Uingereza amesema nchi yake itaendeleza ushirikiano na Tanzania katika maeneo mbalimbali ikiwemo elimu, maji, kupambana na ujangili wa wanyama pori pamoja na usafirishaji wa dawa za kulevya, ambapo ametoa kiasi cha pauni milioni 140. Kwa upande wake, Balozi Dr. Mahiga amesema Uingereza ndiyo nchi inayoongoza katika uwekezaji nchini Tanzania.
Uingereza ni moja ya nchi zinazoongoza katika uwekezaji katika Tanzania. Sekta binafsi, viwanda, biashara. Tuna ushirikiano na nchi nyingi duniani za kibiashara kama majirani zetu Kenya au China au Afrika Kusini, lakini kati ya nchi tano muhimu katika uwekezaji na biashara Uingereza ni mojawapo. Lakini Uingereza sio tu inatusaidia katika kuleta wawekezaji na kuwahamasisha waje, lakini Uingereza imeonyesha utayari kushirikiana na mashirika yetu yasiyo ya kiserikali na vijana wetu na shule zetu, hospitali zetu, taasisi zetu. Kwa hivyo uhusiano wa serikali kwa serikali unapanuka ukienda pia kwenye uhusiano wa kibiashara na pia uhusiano kati ya watu na watu.
Waziri Rory yupo nchini kwa ziara ya kikazi ambapo anakagua miradi inayofadhiliwa na shirika la maendeleo la Uingereza.